Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hapa ninalo tamko la pamoja la mabalozi wa Umoja wa Ulaya, mabalozi wa Uingereza, Canada, Norway na Uswisi kutokana na matukio ya hivi karibuni yanayoendelea nchini Tanzania. Tamko linasomeka kama ifuatavyo, nanukuu: Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa makubaliano na mabalozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, ubalozi wa Canada, ubalozi wa Norway, ubalozi wa Uswisi na ubalozi wa Uingereza, unasikitishwa na taarifa za hivi karibuni za vitendo vya ukatili, kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati wa kisiasa na haki za binadamu. Tunatoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina kuhusu matukio haya. Tunatoa pole kwa familia zote zilizoathiriwa. Tunaihimiza serikali ya Tanzania kuhakikisha ulinzi wa upinzani kama alivyoahidi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wake wa 4R, na kwa mamlaka kuchukua jukumu la kulinda haki za msingi za wananchi ikiwa ni pamoja na uhuru wa kujieleza. Tunakaribisha wito wa rais wa kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kubaini uhalifu waliohusika na kuhakikisha kuna uwajibikaji. Tunatambua kuwa wasiwasi mkubwa kwamba matukio haya ya hivi karibuni yanatishia misingi ya kidemokrasia na haki za wananchi wa Tanzania katika nchi inayoheshimika kimataifa kwa amani na utulivu, na tunaungana na wito wa kulinda amani na utulivu wa nchi. Mwisho wa kunukuu. Ni habari ambayo imetolewa na kwa ushirikiano wa balozi mbalimbali ambazo nimezitaja hapo awali. Mimi ni Bakari Chijumba.